Katika mawasilisho ya waziri amezungumzia mambo mengi, lakini mmeona kwamba kuna shida mbalimbali ambazo zimeonekana zinatakiwa kutatuliwa. Kwa mfano, tumeona jinsi ambavyo eneo la uwindaji vitalu vingi vimerudishwa. Tulikuwa na vitalu 159 na sasa vimerudi vitalu 81. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya ziada kama wizara, inabidi tukae chini na sisi kama kamati tumesaidiana na waziri kuona ni namna gani tunaweza tukarudisha wadau hawa wa uwindaji, kwa sababu tunaamini kabisa wizara hii inategemea sana mapato kupitia swala la uwindaji. Lakini vile vile tumeona swala la migogoro ya ardhi ambayo imeonekana kukithiri sana maeneo mengi ya hifadhi. Bila kutatua migogoro hii, tunaamini kwamba wageni wengi hawatafika maeneo ya utalii. Kwa hiyo kama wizara ikae chini na kuona ni namna gani itatatua migogoro ya ardhi inayopakana na hifadhi zetu, hususan maeneo ambayo ni ya wafugaji na wakulima. Kwa sababu kunapokuwa na migogoro tunaamini kunakuwa na changamoto nyingi sana za ukuaji wa utalii. Lakini lingine ambalo nimeliona ni swala la kodi nyingi ambazo zinatozwa kwenye wizara hii. Kuna mlolongo wa kodi zaidi ya 32. Mimi nilikuwa na shauri kama mdau wa utalii ambaye nimefanya kazi katika sekta hii zaidi ya miaka 16, ni kwamba tungeweza kuwa na one stop center ambayo inaweza ikasaidia kukusanya kodi sehemu moja na wale wadau wakapewa kitambulisho maalum kama unavyokuwa na leseni ya kuendesha biashara ya utalii. Unapokuwa na ile leseni imaanishe kwamba pia kuwe na kitambulisho kinachoonyesha kwamba umelipia kodi zote na zifanyike sehemu moja ili kumsaidia huyu mdau kutokupoteza muda mwingi katika maeneo mbalimbali kukusanya hizo kodi.
Bas, bas, baba, ba, no, no, bas, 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 bas. Bas. Tiri, suwari. Tazama, Yona. Tazama, nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.